Ulikuwa mgonjwa lini anko?
Nilianza tu jana.
Yeah.
Sikia wakati naongea hata sijaongea mzuri.
Kwani mbona umeshika koo? Ulikuwa unasikia mtu anakunyonga kwenye koo?
Eh.
Ulikuwa unahisi vipi?
Nasikia kama ni kitu iko hapa ndani.
Kwa koo inakushika ama inakufanya vipi?
Eh. Inanisika.
Ebana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida nimekuja hadi maeneo ya Kisii jamani, nimekuja kufanya full up yule mwanadada wetu anajulikana kama Tracy B. Tracy B alisema ya kwamba ndugu yetu ama anko yangu Momanyi atakuwa mgonjwa jamani. Sasa nimefika pale maeneo ya Kisii kuhakikisha ya kwamba jamani mambo yako vipi pale ndani, yani ni nguvu ambazo ni za kishetani anatushtua nazo ama pale jamani ni mdomo anapiga. Jamani, kama wewe ni new subscriber pale, nasema shukran tena zaidi pale. Na jamani, kama usija subscribe tafadhali na si pale jamani, subscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni freshi tena zaidi. Pale nyuma niko na director wangu anajulikana kama Boto. Boto anafanya kazi ambayo ni freshi zaidi kuhakikisha kwamba video ambayo inacheza kwa screen yako pale inakuja kwa njia ya mbadala zaidi. Mambo vipi anko?
Poa.
Uko sawa?
Kwa sababu nilikuwa mgonjwa, lakini naendelea kupona.
Ulikuwa mgonjwa lini anko?
Nilianza tu jana.
Ulianza jana?
Eh.
Yaani ulianza kufeel aje?
Nasikia kama kisungusungu.
Sasa hivi unaendelea vipi?
Nasikia mguu mbaya.
Mguu inakuuma. Na naona mikono unatetemeka.
Eh, inatetemeka.
Wakati nilipigiwa simu nikiwa pale Nairobi nikaambiwa jamani ya kwamba kuna vile ambavyo haukuwa unahisi vizuri kwenye mwili wako. Yaani sijui ulianguka kidogo kazirai pale alafu sijui kulienda vipi. Hebu nieleze kidogo yani kulikuwaje?
Si kuanguka, nilikuwa tu mgonjwa. Niligonjeka.
Juzi ulikuwa sawa.
Eh.
Jana ndo umekuwa mgonjwa sasa.
Mgonjwa.
Yaani kidogo pale kama unaweza nielezea ulianza kuhisi vipi? Na kiwacha gete koigwa.
Nachagete koigwa omobere one okong'ati. Omobere okong'ati, omogongo oyo, oigwete bobe.
So kufikia sasa hivi najua hujaenda hospitali pale.
Sijaenda bado.
Walikwambiaje au mandugu zako wengine?
Waliniambia ati niende Monday hospitali.
Walikwambia uende Monday. Mpenzi mtazamaji, huyu ndiye yule anko yangu ambaye Tracy B alisema pale kwenye video, akasema ya kwamba jamani kuna vile ambavyo atakuwa mgonjwa. Kumbe kweli nimehakikisha kwamba nguvu za Tracy B nyewe zina nguvu, lakini zangu za Mwenyezi Mungu pale wajua ni mengi zinamzidi pale. Unajua sasa mambo kama haya yakianza kujiri pale inakuwa ni stress ambayo inakuja katika familia jamani. Tracy B, why should you do this? Mbona unafanya hivi Tracy B? Wherever you are watching, if you are watching this thing, Tracy B, ensure that you get revived. Otherwise tutakutafuta vibaya sana. Juu hapa nyumbani watu wameanza kuleta shida, wanasema kwamba PL amefanya hili na lile. Jamani, wajua si kupenda kwangu, ni ile kazi yangu ya kusanitize kama kawaida. Nilikuwa na sanitize huyo mwanadada ikapatikana na cheat. Hadi wa leo sasa madrama nakwambia zimeanza kuenea pale. And guys, before tuende mbali pale jamani, ningependa kuwasi mufike kwa channel ya BONVEE ambaye ni mpenzi wake Tracy B, tafadhalini msubscribe, mfikishe pale 3000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Anko, kuna watu ambao wamekuja labda wakakufanyia maombi?
Bado hawajakuja.
Hawajakuja. So mwili vizuri, tuseme kwa kichwa pale kuna vile ambavyo unahisi kama unakuma.
Ni kichwa tu inaniuma na mgongo na miguu.
Kuna vile uliniambia yani, wakati nilikuja before tuanze kurekodi video, uliniambia yani nchira nere bintu bya chagitoka ibuna haukuwa sawa sana.
Esiorori.
Nsiorori. Anasema ya kwamba alianza kuhisi kizunguzungu ndiposa sasa hadi sasa hivi he's not feeling okay guys. Huh? Anko, unajua sisi tunaamini Mwenyezi Mungu. Yule mwanadada ambaye nilikwambia anaitwa Tracy B hana nguvu zozote, si ni kweli?
Kweli.
Yule tukimfanyia maombi pale atashtuka mambo yakienda kinyume na matarajio yake.
Asante.
Juu unajua ya kwamba Ugonjwa is not your portion. Sickness is not my uncle's portion, ladies and gentlemen. Eh?
Ni sawa.
Lazima utapona. Si unaamini Mwenyezi Mungu?
Naamini Mwenyezi Mungu.
So Shosho amekwambiaje?
Sasa hajaniambia kitu.
Ako tu pale. Na guka hajakuja kuangalia labda?
Nilikuwa tu nyumbani.
Na bibi yako amesemaje?
Bibi yangu alitoka.
Alitoka baada ya kuwa mgonjwa? Jana? Alienda wapi?
Kwao.
Alisemaje wakati alikuwa anaenda?
Anakuja on Saturday leo.
Anafaa kuja leo. Kidogo labda nikuulize, nini ilimfanya akaamua kuenda pale kwao?
Kuwasalimia.
Kuwasalimia. So alienda kwao akakuacha ukiwa mgonjwa. So ladies and gentlemen, this is my uncle. Ni uncle yangu hapa kwetu. Unajua wale watu wa kitambo jamani, walikuwa wanapenda kuoa bibi wengi. Kama babu yangu sasa hivi, sasa sijui niseme ni great grandparent, alikuwa ameoa bibi watatu. Sasa huyu uncle ni from the third family, anatoka kwa familia ya tatu pale, na ndiye anaitwa Momanyi. Sasa nilishtuka ya kwamba jamani, Tracy B alimjulia wapi? Akataja jina lake pale, akasema mimi nikishafika pale nyumbani tapata kama anko yangu kidogo pale hata atakuwa mgonjwa pale. Na kweli nilifanya juhudi nikafika Kisii. Wakati nilipigiwa simu nikaambiwa your uncle is not feeling okay. Nikaamua nikaja hadi hapa Kisii. Kwa kweli nimehakikisha kwamba my uncle is not feeling well at all. So ladies and gentlemen, I'm appealing for your prayers so that hizi nguvu Tracy B anajaribu kutumia tuziweze kuzishinda jamani. Wajua ukiwa hapa nyumbani mambo ambayo yanaongewa pale ni mengi sana. Mwanzo ukijua ni watu ambao wametoka, let me say they are so local, like hawajui mambo mengi pale. So wajua lawama zinawekwa kwangu PL, nasikia PL has joined something and this and that. Lakini matusi yatakuja tu, ila mimi namwamini Mwenyezi Mungu. So long as najua ya kwamba jamani hajafanya jambo baya pale, sijafanya jambo mbaya pale, everything will be okay. Ladies and gentlemen, tafadhali make your prayers, remember wherever you do pray so that tunaweza shinda hizi vitu. Anko, yule kijana wako ako wapi? Kwanza ndo yule. Hebu kuja Edwin. Huyu ndo kijana wake first born. Naomba usonge hivi. Hebu niangalie kama director anaendelea kufanya kazi kwa njia ambayo ni fresh zaidi. Naomba director uweke hivi. Director, naona unafanya kazi kwa njia ambayo iko fresh zaidi pale. Jamani, director wangu hapa ni mgeni kwenye kamera, lakini kazi ambayo anafanya pale anahakikisha kwamba video zinakuja kwa skrini zenu pale, zinakuja kwa njia mbadala zaidi jamani. Anajulikana kama Brian ama Boto. Edwin, mambo vipi?
Mambo poa.
Umefika darasa la ngapi bro?
7.
Umefika darasa la 7. Kweli unachangamkia Kiswahili. Huyu babaka ako vipi huyu hapa?
Ako mgonjwa.
Ako mgonjwa. Alianza kuhisi vipi kwenye mwili wake pale?
Alianza kusikia kizunguzungu.
Jana.
Alafu baada ya hiyo tuliamua kuambia watu wakuje wamsaidie.
Alafu ukawa vipi pale bro?
Ikawa tu kama kuna kizunguzungu hivyo.
So kitu ambacho kinamsumbua sasa hivi ni kizunguzungu tu.
Ndio.
Na wakati nilikuwa naongea na Shosho pale, kuna vile alikuwa ananiambia, yani alikuwa anazirai, anaanguka anguka. Hebu nieleze, unajua anko sasa ni mgonjwa, kuna vile ambavyo haongei kwa njia ambayo tunaweza ielewa. Alikuwa anaanguka.
Ndio.
Hebu nieleze alikuwa anaanguka vipi pale?
Alikuwa anaanguka hivi, mara akiteleza, mara huu kizunguzungu.
So kizunguzungu ndio ilikuwa inamwangusha pale.
Ndio.
Na mamako ameenda wapi?
Alienda kwao.
Alienda kwao juzi ama jana?
Jana.
Na akasema anarudi leo.
Ndio.
Ladies and gentlemen, inakuwa ni story ambayo inastaajabisha. Wajua, nilikuwa nafikiria labda kwamba anti yangu atakaa na uncle yangu hapa hivi akiwa mgonjwa, lakini sasa amekuwa mgonjwa, ametravel pale, amefika kwao na hajarudi. Leo ni Saturday, ladies and gentlemen, leo ni Sabato.
Niko hapa na hajafika. Sasa hivi nawaambia video na shoot mida ya saa 9. Sasa hivi ni saa 9 hapa saa za Afrika ya Mashariki. So bro, labda nikuulize, umetengenezea uncle chakula chochote amekula?
Ndio.
Ulimtengenezea nini?
Chai.
Na lunch alikula nini?
Lunch hakukula chochote.
Na nikuulize kidogo pale Edwin, eh? Usiku pale nilikuwa nasikia aliwasumbua sana jamani, yani hakulala. Kulikuwa vipi pale kidogo ukinielezea?
Alikuwa anaongea vitu vyenye havikueleweka.
Alikuwa anaongea kwa lugha ambayo haieleweki.
Ndio.
Kivipi yani?
Yaani wewe.
Alikuwa anaongea kitu usikii.
Eh. Yani
Uncle, usiku ulikuwa unaongea lugha gani?
Yes. Lugha hata sijui.
Ama wewe ulikuwa unajielewa?
Hata unasikia wakati naongea, hata sijaongea mzuri.
Kwani mbona umeshika koo? Ulikuwa unasikia mtu anakunyonga kwenye koo?
Eh.
Ulikuwa unahisi vipi?
Nasikia kama ni kitu iko hapa ndani.
Kwa koo inakushika ama inakufanya vipi?
Eh. Inanisika.
Kupumua unapumua vizuri?
Eh.
Edwin, baada ya uncle kufanya hivyo usiku, labda kuongea kwa lugha ambazo hazieleweki pale, mlifanya jambo lipi kuhakikisha kwamba ako kwenye njia ambayo iko fresh?
Tuliita daktari.
Daktari yupi?
Mwenye anatibu wagonjwa.
Alikuja akamtibu?
Hapana.
Kulienda vipi? Hebu nielezee kwa undani zaidi.
Tulimpigia simu, tukamwambia tuko na mgonjwa hapa. Akasema nitakuja, hadi sasa hakuja.
Hajafika hadi sasa hivi.
Aje. Eh.
Huyo daktari ako maeneo gani yani, ama hospitali yake ni ipi?
Kisumu.
Ako Kisumu. Ladies and gentlemen, some of the times bro, sijui Kisii, lakini najua kuna Kisii Teaching and Referral Hospital. Mbona hamkupigia mtu ambaye ako Kisii town pale juu ndio karibu?
Tuliambiwa kuna mtu alituambia huyu daktari ni mzuri sana kwa kutibu wagonjwa kama hao. Sasa ndio sasa tulimwambia akuje kumtibu lakini hakuja.
Hakuja. So bro, labda ni jambo lipi lilifanya auntie ama mamako akaondoka pale?
Alianza kukaa mgonjwa hivi.
Mamako, nauliza mamako.
Aliona babangu ako mgonjwa. Sasa akaanza kumtusa tusi hivi halafu akatoroka akaenda.
Akatusi uncle.
Eh.
Hebu nimuulize uncle.
Yaani babangu.
Eh.
Wakati auntie aliona umekuwa mgonjwa unaongea kwa lugha ambazo hazieleweki, alifanya jambo lipi pale?
Hata sitakumbuka.
Hauwezi kumbuka.
Yes.
Lakini unakumbuka kupiga piga? Hakumbuki.
Sikumbuki.
Edwin, hebu nieleze alikuwa anamfanya vipi?
Alikuwa anamtukana.
Kivipi yani? Hebu tatua hapa tujue alikuwa anamtukana kivipi?
Eti wewe ni bure, unisaidii chochote, na hata unipatii pesa nichukulie wazazi wangu.
We, maajabu haya. Tracy B amefanya maneno hapa Kisii jamani. Huyu ukimwangalia vizuri ndiye kijana wa uncle yangu hapa, ndiye kijana wake mkubwa. Uko darasa la 7. So auntie sasa hivi ni kama amedanganya kwamba atarudi leo.
Ndio.
Hadi kufikia sasa hatujui mahali alipo.
Ndio.
Umejaribu kumpigia simu uncle usikie auntie ako wapi?
Sijapiga. Hapana.
Lunch time hakuna mtu ambaye alikupikia chakula?
Hakuna.
Jamani wapenzi watazamaji, mahali popote ambapo mnaangalia hiki kipindi, msije mkaniletea lawama pale. Wajua hii kazi ambayo tunafanya ya kusanitize the streets inakuanga na changamoto mbalimbali. Sasa kama hivi Tracy B amefanya mambo yakafika hapa Kisii kutoka Nairobi pale hadi hapo hivi jamani, ameleta jambo ambalo ni la kushtua. Unajua sometimes unashinda hata kuongea mambo mengine pale, unaweza ongea mtu ashtuke, jamani, yani huyu mtu ameleta nini kutoka Nairobi bana, eh? Uncle, sisi tungependa kukutakia mazuri na utapona, sawa sawa.
Yes. Yeah. Sawa, asante.
Sasa hivi nikuulize, ni kitu kipi ambacho labda hauna, nione vile tunaweza kusaidia.
Kitu ya nyumba, chakula.
Chakula kilienda wapi?
Iko kidogo.
Iko kidogo. Ndo maana hujapikiwa labda ama nini?
Ndio kwa sababu sijapikiwa.
Edwin, chakula kiko wapi kaka?
Chakula kiliisha.
Kiliisha. Kiliisha lini?
Jana.
Kiliisha jana. Uncle, ungependa kubaiwa chakula kama kipi pale nione vile ambavyo nitachangamka, nione at least umepata mlo yani.
Anunue hata maharagwe na mchele.
Maharagwe na mchele ndicho kitu ambacho natamani zaidi pale. Unajua kupika ama ni nani sasa atapika sasa hivi juu auntie yao yuko karibu?
Nitapika.
Utapika we mwenyewe? Na auntie wakati alikuwa hapa, kuna wakati mwingine pale ulikuwa unajipikia?
Eh.
Kwa nini?
Wakati anaendanga kazi yake.
Auntie siku hizi huwa anafanya kazi gani?
Kulima.
Kulima. Kwa shamba lake ama kibarua pale?
Kibarua.
Kibarua. We, Edwin, naona uko na mawazo. Mawazo yanakusonga zaidi ya kusonga. Nikuulize kaka, ni jambo lipi ambalo linakusumbua sasa hivi yani? Uko na fikira gani?
Kwa sababu mamangu hajarudi.
So kitu ambacho kinakusumbua ni mamako unataka arudi.
Eh, na njaa.
Na njaa.
Na njaa, eh.
Njaa pia inakusumbua.
Ndio.
Wewe pia ulikuwa unataka upate kitu kipi?
Mahindi na maharagwe. Hata na pahali nalala.
Mahali unalala?
Eh.
Kwani mahali unalala kumekuwa vipi?
Nalala chini hata hakuna mattress.
Hakuna mattress?
Eh.
Uncle, hauna mattress kwenye nyumba yako? Ama wewe uko na mattress, watoto ndo hawana mattress?
Watoto ndio hawana mattress. Niko na yangu hawa imekatika.
Yako imekatika?
Si pesa ndio imekosa ya kununua.
Pesa ndio imekosa ya kununua.
Eh.
Ulikuwa unafanya kazi gani juzi juzi? Unajua ni kitambo sana nilikuja hapa nyumbani.
Nilikuwa nafanya kazi ya matatu. Nikawacha.
Mbona uliacha kaka?
Nilishindwa tu.
Acha kulia, acha kulia. Well, ladies and gentlemen, ni story ambayo inaguza roho sana, inaguza nyoyo za wanadamu pale. Sikuwa najua mambo mengine pale, ila Tracy B tena amekuja akaleta shida kwa mtu ambaye hakuna shida. Yaani ameongeza shida kwa mtu akona shida pale jamani. Edwin, sasa shuleni pale labda umekosa nini ndo nione kama naweza kutafutia bro?
Karo.
Umekosa school fees ama karo?
Karo yani 2 years school fees.
Sasa hivi yani, sasa hivi umekosa karo ya pesa ngapi?
2000.
2000. Peke yake?
Ndio.
Uncle, Edwin ashaikosa pale shuleni kwa sababu ya karo?
Yes. Kwa sababu sina pesa. Ndio kwa sababu anafukuzwa kutoka kwa shule juu ya pesa.
Yaani sasa hiyo ndio imekuwa shida ingine pale. Na yule kijana mwingine ameenda wapi?
Hata sijui ameenda wapi.
Edwin, where is your brother?
Ameenda, ameondoka tu.
Na mbona si niliwaambia ndakuja leo, mbona alitoka na hakuniambia kama anatoka?
Hata sijui alienda wapi.
Na labda nikuulize pale, yani kimasomo uko vipi, yani unapata alama ngapi?
300 hivi.
300 hivi. Sitaki uniambie 300 hivi. Unapata alama ngapi? Yani exact marks.
300.
300.
Ndio.
Wakati umeanguka kabisa labda unapata alama ngapi?
250.
250. Kweli unajaribu bro. So uncle, ladies and gentlemen, ni story ambayo inanitoa machozi hapa, nikijua ya kwamba mimi ndicho ama mimi ndiye nilikuwa mwanzilishi wa hayo mambo. Wajua inakuwa ni changamoto pale kidogo. Kisha sikia kwamba ankuli yangu hapa amepata msiba, amekuwa mgonjwa na alikuwa vizuri, hakuwa anatarajia kuwa mgonjwa. Ladies and gentlemen, ni kupitia kwa yule mwanadada mmoja ambaye nilifanyia sanitization kwa jina la Tracy B. Tracy B yeye ndo amesababisha haya mambo yote. Na familia sasa hivi, kwa wale watu ambao wanaangalia jamani, wananipa lawama, wanasema ya kwamba PL, oh you've done this and that, Unajua ni jambo ambalo linashtua tu, but you know we believe in God. Uncle,
Yes.
umesema hauna chakula, sio?
Eh.
Nitakubuyia chakula leo.
Yes.
Alafu Edwin naye nitaongea naye pale.
Yes.
Pale ambapo labda nitajaribu kufika ni stretch mkono wangu, nitajaribu nihakikisha kwamba nimekusaidia.
Yes.
Na mbona hauna mahindi hapa Kisii bro? Naona sasa hivi mahindi yako kwenye shamba pale.
Mahindi inanunuliwa pesa mingi sana. Shilingi 200.
Mahindi gorogoro moja imefika 200.
200. Unapiga hesabu ya kununua hiyo mahindi, afadhali ununue mchele.
Yaani inakuwa ni expensive. Mchele ndo iko bei ambayo at least inaeleweka. Edwin, sasa unaona mamako atarudi ama itakuwaje kaka?
Hata sijui.
Na hali ya babako labda unaiona vipi? Yani unaona kuna vile ambavyo atakuwa amepona ama ataendelea kuwa mgonjwa? Yani ukijaribu kuangalia labda akawe kama mtoto mdogo, hata kama nimekuuliza swali ngumu.
Vile naona hata anaendelea kuwa mgonjwa.
Anaendelea kuwa mgonjwa zaidi. Na mbona umesema hivyo, unaona anaendelea kuwa mgonjwa zaidi?
Kwa sababu anaanguka anguka.
Ukijaribu kutembea pale anaanguka. Uncle, ni kweli vile Edwin anasema ukitembea kuna vile ambavyo unaanguka anguka?
Yes. Ukitembea mbali naanguka.
Na juzi tu ulikuwa poa. Jana ndo ugonjwa umeanza.
Eh.
Najua wakati uncle mwingine alinipigia simu, mimi sikuamini, aliniambia your uncle is sick and your cousin has been watching your videos. There's something that was spoken out. It has affected your uncle. Ndo maana nikajituma nikasema jamani, acha nihakikishe nifike pale Kisii, nihakikishe kweli kwamba what's happening with my uncle. Jamani, kuna mambo mengine pale. Unajua mamangu mzazi aliposikia kwamba Tracy B alikuwa anataka kunimaliza pale, niliuliza mama nikamwambia kwamba jamani, kwanza ngoja niangalie kama director pale anafanya kazi ambayo ni fresh ama amechoka. Naona anafanya kazi ambayo ni maridadi zaidi. Jamani, nikamwambia mamangu, mam, nimeona penye haya mambo yamefika, yamenilemea. Hizi video ambazo tunafanya pale zinatuletea changamoto ambayo haieleweki. Yani kamwambia ama niache kufanya hizi loyalty test ama hizi mambo na usanii, mimi niachane nazo yani. Mama akaniambia challenges are made for human beings. So ndo maana unaona mimi najituma, nimefika hapa, my uncle is sick. Tracy B ameguza mahali ambapo si mahali pazuri. Si mahali pazuri nakwambia. Ila uncle atapona, Tracy B na utashtuka. Tracy B mahali ako sasa hivi sijaongea naye, ila kuna vile ambavyo wananiongelesha vibaya kupitia kwa Angie B pale. Aliniambia kwamba Tracy B zile SMS zenye anamwandikia pale ni za kushtua. So guys, pray for us, pray for us, pray for us. Uncle,
Yes.
tukimalizia malizia labda, unaenda kanisani ama unakunywa pombe bado?
Naenda kanisa.
Uliachanga pombe?
Eh. Pombe niliachana.
So leo ndo ujaenda kanisani pale?
Nilisikia mbaya. Kwa sababu sikuenda church.
Na Edwin, ni kidogo nikuulize pale, na mamako anaenda kanisani pale?
Hapana. Analewa.
Analewa. Uncle, ni kweli auntie analewa?
Nakunywa zaidi.
Alianza lini?
Alianza tu kama mwezi wa 7.
Huu mwaka.
Eh.
Edwin, ni kweli auntie anakunywa pombe ama? Unajua kuna kitu sielewi. Ujue wakati nilikuja hapa, nilikuwa hapa mwezi wa 4 hapa. Hakuwa anakunywa pombe, sio? Kuliendaje yani nini ilimfanya labda akaanza kunywa pombe?
Kwa sababu alianza kugombanisha babangu eti Nini alikuwa mgonjwa sana, lakini na yeye akaanza kukunywa pombe tu. Kwa sababu
Anti wakati alikuwa mgonjwa sana.
Ndio.
Na naye akaanza kunywa pombe.
Ndio.
Sasa hivi bado anakunywa pombe sana.
Saizi anakunywa sana.
Nani anawashughulikia pale labda kama ashakuwa mlevi?
Jirani yangu, jirani wangu.
Jirani wenu. Yupi huyo anaitwaje?
Anaitwa Jacqueline.
Yeye ndo anawasaidia.
Ndio.
Anawasaidia kwa njia ipi kaka?
Hivi anatupatia unga hii siku moja tunapika.
Alafu mkishapata yenu mnamrudishia pale.
Ndio.
We. So anti hakuna kazi ambayo anafanya apart from kufanya kibarua?
Hapana, hana kazi.
Hiyo ya kibarua kulima shamba ndio anafanya tu.
Ndio.
Na akishatoka pale kwenye watu wengine
anaenda pombe.
Anaenda pombe. Akishatengeneza hela pale anaenda na kunywa nazo.
Ndio. Na alafu anakuja akilewa.
Akishafika kwa nyumba kama amelewa, anawatandikanga nyinyi ama anafanya vipi?
Anatutandika na alafu anatutukana.
Anawatukana tu. Hey, guys. Hii story ni story mbaya. Uncle.
Yes.
Utakuwa tu poa, si ni kweli?
Eh.
Sasa umesema mambo na chakula, mimi nitahakikisha nimekuachia ka chakula kadogo hapa ambacho utakuwa unakula, sio?
Sawa, asante.
Labda ungetaka ama acha nisikuulize hilo swali. Linashinda, sijui niongee nini, sijui niongee nini. Uncle.
Yes.
Mbona uko na mawazo mengi hivi?
Nafikiria juu ya watoto.
Unafikiria juu ya watoto? Yaani unafikiria nini sana sana kuwahusu pale?
Hawakuli. Hawakuli, hawapati chakula.
Hivyo tu yani ndicho kitu ambacho kinakusumbua. Na sasa hivi ushakuwa mgonjwa. Na nilikuuliza mbona uliacha kazi ya matatu, ukakataa kuniambia.
Gari iliniangusha.
Gari ilikuangushanga. Ukaamua kuacha. Yaani ukaogopa ukaona ukienda pale labda nyakati zingine.
Nikaacha kabisa.
Uliacha huu mwaka, si ndio?
Eh.
Sasa wakati uliacha uncle, pia wewe nikuulize, uli expect watoto watakuwa aje ama watagrow aje ama watasurvive kivipi bila wewe kutafuta hela?
Sasa ndio sina nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Oh. Wakati ilikuangusha pale hukuwahi rudi tena. Na mbona hiyo story yako ya kuanguka na gari sikuwahi sikia, ama ni vile nilikuwa shuleni?
Nilikuwa shuleni.
Hata mamangu hakuniambia kama uncle kuna vile aliangukanga na gari. So ladies and gentlemen, I'm here in Kisii. Nimekuja kwa sababu ya Tracy B. Ile story ambayo mulisikia pale akinena, akiambia watu jamani kwamba atakuja ama atatuma nguvu zake pale zifanye kazi. Naona director wangu pale anatetemeka mikono ni kama amechoka jamani, ila niko karibu kumalizia. Edwin, nataka tutoke na wewe. Niende nikutafutie vitu ambazo umesema kidogo pale hauna. Niletee uncle yangu hapa vitu kidogo, alafu zitakusaidia uncle, si ndio? Si ndio uncle?
Ndio.
Na wewe usije ukawa na stress uanze kunywa pombe pale.
Hapana.
Juu unajua ukinywa pombe kwanza ukiwa mgonjwa hivi, kuna vile ambavyo mwili utadhoofika, si ni kweli?
Utaharibika.
Utaharibika. So ladies and gentlemen, this is our story from Kisiland. This is my homeland. Sikuwa nimepanga kuja, ila nilikuja kwa njia ambayo ni ya ghafla. Kwa hii story moja tu ya Tracy B, vile ambavyo nimezidi nikiimba kwa hii story nikisema kwamba vivyo hivyo ndivyo kumekuwa. Tupatane nyakati zingine pale Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwaherini.